Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri. Ni kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala ambayo yanahusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo kwenye kipindi chetu cha changamoto za maisha tutakwenda kuangazia kuhusu wakina mama. Wengi wa wakina mama katika hizi nchi za wazungu wanashindwa kuendesha magari au gari. Ni kweli kwamba wakina mama wengi wetu wanashindwa kuendesha gari kwa ajili ya woga, huku wakizidi kutegemea waume zao, watoto zao, ndugu zao, marafiki zao ili waweze kuwasaidia kwenda makazini, kwenda kwenye maemezi, kwenda kwenye masherehe, kwenda kwenye mizunguko mbalimbali ya maisha. Kwa kweli sio vibaya kumtegemea mme wako, mtoto wako, ndugu yako, rafiki yako, ni vizuri. Lakini usiwe sana mzigo ama tegemezi kwa mtu awaye yeyote. Maana hata Biblia inatuambia kana kwamba amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, muda yoyote anaweza akabadilika. Anaweza akabadilika kwa uzuri ama kwa ubaya, au mazingira yenyewe yanaweza yakakutenganisha na yule mtu ambaye ulikuwa unategemea kwamba yeye ndiye atakayekuwa anakupeleka kazini, anakupeleka sokoni ama sehemu yoyote. Tumeona watu wengi waliokuwa wanategemea waume zao kuwapeleka makazini, watoto wao wa kike kama vile wa kiume wameachwa kwenye mataha. Unakuta huyo mtoto wako anaweza kuwa wa kike wala wa kiume, siku moja ataondoka, anaweza akaolewa ama akaoa na akaamua kuondoka pale nyumbani kwako akaenda kuanza maisha yake. Eza mkawe naye mmekaa mpo karibu, wala akaondoka akaenda kuishi sehemu yake, sehemu ya mbali, tayari hivyo mmeshaachana naye. Aidha hata anaweza kuwa mnaishi naye pale nyumbani kwako, ni mwanao uliyemzaa, lakini unahitaji kwenda sehemu hata sokoni kuemea vitu ambayo na yeye huyo huyo mwanao atakula hicho chakula, lakini anakukatalia. Aidha mwingine unampigia simu, njoo ndo nipeleke sokoni nikaemee, anakwambia mama, niko mbali sana, kumbe yupo karibu. Anakwambia niko mbali kabisa, kumbe yupo karibu. Anasikia uvivu wala hataki. Alikuwa anapiga story na marafiki zake, anaongea ama yuko kwenye mishemishe zake zingine, kwenye shughuli zake zingine. Sasa we unakuwa vile kama vile unamharibia siku ama unamwekea nuksi kwenye mambo yake. Kwa hiyo kilichopo hapo ni yeye kukudanganya kwamba nipo mbali, kumbe yupo karibu. Na ndio maana nakwambia usimtegemee sana mwanao wala ndugu yako wala rafiki yako. Siku moja anaweza akakuchoka, akasema kwa nini mama, mbona wanawake wenzake wanaendesha magari? Sababu ya wewe kutokuendesha gari isiwe lugha, ndugu yangu, mwanamke mwenzangu. Hawa wote nao waona barabarani wanaendesha magari, wanawake kama vile wanaume, sio kwamba wamesoma, sio kwamba wanajua Kiingereza, hawajui Kiingereza walio wengi. Haswa haswa sisi watu tumekuja Afrika, Kiingereza hatukijui, lakini ni kukaza tu roho, roho ngumu, unapambana. Kwa sababu nchi hizi ambazo tumekuja, nchi za wazungu, ni nchi za ubepari. Na ubepari maana yake wenye nguvu ndio wataishi. Wale ambao ni wadhaifu, hawana nguvu, hawatakiwi kuishi. Sio nguvu za kupigana, naona, bali ni nguvu za kupambana na hali ya maisha, nguvu za kupambana na hali ya mazingira ambayo ya sehemu ama mahali ambapo umekwenda. Lazima ujiongeze. Sio ukale, siwezi kwenda, siwezi kutembeza gari, nasikia woga, ninaweza nikafanya ajali nikafa. Kifo kipo sehemu yoyote, mahali popote. Watu wanakufa kwa magonjwa, kwanza ndio wengi wanakufa kwa ugonjwa. Unaona? Watu wanakufa kwa hiyo ajali yenyewe, watu wanakufa wanapigwa risasi, watu wanakufa hata wengine hata hawaumwi. Mtu anakwenda kulala tu, Na wanakwenda kuta ameshakuwa mauti kitandani. Kwa hiyo Mungu alivyotuumba, siku moja tutakufa, na kila mtu kwa muda wake na kwa njia yake ambao Mungu alikwenda kumwandikia. Wewe unayekimbia kwamba ama unaokopa kwamba huwezi kutembeza gari, utafanya ajali, utakufa. Sasa fikiria yule ambaye unamtegemea ndo dereva, yeye ndo ana mwili wa aina gani? Eh? Wewe huwezi kutembeza, utakufa. Sasa mimi nakubeba, ikitokea la kutokea, hiyo ajali inatokea, inawezekana sisi sote tufe ama tukaumie ama tukabaki walemavu. Unaona? Kwa hiyo wewe kutokuendesha haija kuepusha na ajali. Unaona? Unaweza kuwa wewe ndiye abiria umebebwa, dereva akafanya ajali, dereva akapona, na wewe abiria ukafa ama ukaumia. Hiyo inatokea. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, hacha nikuhamasishe siku ya leo na kuomba uondoe uoga. Wala kutokusoma wala kutokujua Kiingereza isiwe sababu ya wewe kutokuendesha gari. Acha kumtegemea mme wako, acha kutegemea sana watoto, acha kutegemea ndugu yako wala rafiki yako. Binadamu wanabadilika, binadamu ni haraka na ni wepesi sana kukuchoka. Hivyo basi ningekuomba kaza roho, roho ngumu, jitahidi uweze kutafuta mtu yeyote aweze kukufunza gari. Anaweza kuwa mtu ambaye utamlipa, na ni vizuri ukamlipa, kwa sababu yule mtu atakuwa anapoteza muda wake, anaweka mafuta yake kwenye gari yake, anachukua riski zote. Kwa hiyo ni vizuri utafute mtu ambaye unaweza ukamlipa akaweze kukufundisha. Na kama ni huyo mwanao, jitahidi mwambie, mimi nataka unifunze na mimi gari, ili siku moja na wewe uweze kununua gari lako na uanze kuendesha. Nasikia mwanamke mwenzangu? Ningekuomba basi, kama utaona mimi nimekukosea, nimekutusi, basi unisamehe bure. Kwa wale wote ambao watakwazika na video hii, na waomba wanisamehe tu bure. Ndugu yangu, huu ni ushauri wa bure, na yule ambaye ataona ushauri huu ni wa muhimu, basi aufanyie kazi, maana mazingira ya huku ni magumu. Usimtegemee mtoto, usimtegemee ndugu, usimtegemee rafiki. Wengi wameachwa kwenye mataa na watoto. Mtoto kaolewa zake huko, kaenda, kaacha na kutupia ligari lako, wala kaondoka na gari lake, unakuwa unahangaika. Unategemea ndugu yangu anafanya kazi sehemu fulani, nende nikatafute kazi huko anakofanyia kazi. Je, akiacha kazi? Ama je, akifukuzwa kazi? Ina maana akiacha kazi wala akifukuzwa kazi, na wewe kazi inakwisha. Hata kazi hiyo ulikuwa naipenda, hata kazi hiyo ilikuwa nyepesi, unapita unaacha kazi. Kwa hiyo jitahidi na kuhamasisha mwanamke mwenzangu, unaweza. Penye nia pana njia. Sote tulikuwa na woga, lakini tulifunga tu roho, tukafanya roho ngumu, na leo hii tuko tunaendesha magari. Kama ni ajali inatokea, Mwenyezi Mungu anakunusuru, unanusurika. Basi unasema asante, unashukuru, na kesho tena unachukua gari unaingia barabarani. Utafanyaje? Mazingira yenyewe ndio hivyo, lazima tupambane na hali ya maisha. Asante sana kwa kunisikiliza, na usikose kusubscribe kwenye channel yangu ya Fortunata The Family Talk Show. Asante, tukutane siku nyingine kwenye kipindi kingine na kwenye ushauri mwingine. Bye bye.